Mambo vipi? Mambo vipi? Kama subscribe kwa channel hizi, subscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe to KAMATITV or zablonloyshow. Subscribe, subscribe, subscribe. So unajua Kamati leo tumeamua hii simu mpya kwanza, sababu kuna simu mpya tunatumia leo ni zawadi.
Yeah, niambie. Yeah, kutoka kwa Ruth akiwa Norway.
Norway, kutoka Norway, all the way from Norway to Bahrain.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukaja ukaipata, si ndio? Tunamshukuru kwanza Ruth kwa kupatia simu hii na ambayo tunapigia hii video ili ajue kwamba ilifanya kazi, si ndio?
Ruth, yeah. Kabisa.
Ndio kazi yake ya kwanza.
Pia tusisahau warembo wa Saudia pia walicheza kama wao.
Ehe.
Warembo wa Saudia pia jana walituma gift. So
Walivyoona Ruth analeta competition.
wakasema wakaona mbaba nikaa anaenda, wakaamua kucheza kama wao.
Ehe.
So big up warembo wangu wote wa Saudia.
Yeah, warembo wa Saudia pia Kamati ameshukuru sana kwa gift. Lakini Kamati, unajua lazima tuongelee kitu ambacho kinatusumbua kwa sasa. Sisi tuko hapa Middle East, ambayo tunaongelea Middle East ni Dubai, Kuwait, Saudi,
Bahrain,
Bahrain, Kuwait, again, Qatar, Lebanon.
Iraq, Lebanon,
Kuna jamaa anaitwa VOO, Voice of Oppressed.
VOO TV, the oppressed
Anafanya kazi nzuri. Hiyo ni kitu moja. Anafanya kazi nzuri. Na unajua kazi nzuri pia ukiongezea chumvi sana inakuwa ni mbaya.
kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Sasa jamaa sasa siku hizi anaambia Kadamas, Mafi Shul, nendeni demonstration. Hiyo ni kazi nzuri kweli unavyozalisha kwa mawazo yako?
Mimi kwanza naweza sema huyo jamaa mi namheshimu kwa sababu heshima kitu ya maana, lakini ukikosea lazima tuambiane na tukosoane kwa njia inayostahili, si kwa vurugu ama vita.
Kabisa. Ndio. Hapana.
Nitamwambia Nelson is my friend but nitamwambia bro, hapo ulichoma, kwa sababu kuambia Kadama aende atoke nje akatae kufanya kazi aende maandamano, ujue hiyo ni kama kumweka kamba kwa shingo, umeamua kufe kabisa.
Nelson, yeah. Ulichoma. Na huku si sawa na Kenya.
Yeah. Hii ni Gulf, iko na sheria zake. Hata sisi ukiona tunafanya mambo zingine, kuna limit. Kuna vitu hatuwezi tukavuka mpaka, unaona? Tunafanya kila kitu kulingana na sheria ya nchi, unaona? So kila nchi iko na sheria yake. Na huwezi linganisha Gulf na America, unaona? So Gulf ni wale watu wako na sheria zingine na ni kali sana. Unaweza fanya kitu kidogo wakuchukulia hatua kali sana. So kama hujajua, wacha nikwambie labor laws za Gulf zinasema hivi. Wewe umetoka kwenyu kama ni Afrika ama India ama wapi, umekuja kufanya kazi.
Kilichokuleta ni kazi.
Ukikosa kufanya kazi siku moja, sponsor wako ako na uwezo ya kukustaki na ufungwe.
Au achukue akupeleke airport straight.
Yeah, anakukupeleka airport ni kupenda kwake, lakini kisheria unaweza fungwa ukikataa kazi, kwa sababu amekulipia kila kitu kukuja huku.
Ndio.
So ukienda hata kwa leba utaulizwa kitu ya kwanza, umekuja kushtaki, uko kazi ama huyuko kazi? Ukisema huyuko kazi, utaulizwa kwa nini huyuko kazi. So ukitaka kwenda kuripoti kesi yako kwa leba, unaenda kuripoti kama bado uko kazi.
Okay.
Afadhali watu wa leba wakwambie simama, but huwezi amka tu asubuhi moja useme utafanya kazi Gulf, utashtakiwa.
Simama. Si sawa na Kenya, unaamka unasema leo hii kazi achana nayo.
Hata tajiri yako hawezi amka tu siku moja aseme amekufuta kazi.
Lazima kupatia notice.
Akiamka tu siku moja akufute, yeah, akufute kazi bila ruhusa, uko na uwezo ya kumshtaki.
Hata nadhani hata Marekani ni hivyo hivyo. Sababu jamaa kwa Marekani ni hivyo hivyo.
So hapo mimi naweza sema alichoma. Kitu ya kwanza aliweka maisha ya dada zetu on risk, kwa sababu wangetoka waende wafuruge, pengine mmoja uawe, mwingine akuwe kiwete, tungemlaumu yeye.
Na bado sisi ndio tungeweza kuambiwa kuna shida fulani, kuna shida fulani.
Yeah. So watu wengi kwanza, watu wengi wanakosa, wengine wananiita Nelson, unaona, wananifananisha na yeye.
Kwa hiyo sasa ile shida ya Nelson na kuangukia pia.
Yeah, inaniangukia pia. So mimi
Tafadhali sana, huyu anaitwa Rashid au Kamati ya Roho Chafu hapo cha hapo TikTok, si ndio?
naitwa Rashid ama Kamati ya Roho Chafu. Yeah. So hivyo mimi naweza sema huyo jamaa kufanya kitu poa na anastahili kukuja live na apologize kwa niaba ya wasichana wetu wote wale wanafanya kazi Gulf.
Na kila mtu tu, sababu si wasichana tu.
Yeah, na kuje a clear the air kwa hizo allegations zenye amewekewa, kwa sababu kuna allegations that amekula pesa. Akuje tu live, hakuna vita, hakuna nini, akuje live aelezee ni kweli pesa ziko ama hakuna, na kama pesa ziko zilitumika aje, unaona, na kama hizo pesa ziko na ziko mahali aseme hizo pesa ziko mahali, na kama hakuna pia aseme hakuna, kwa sababu nimeona screenshot ziko kwa mtandao watu
Hakuna. Kuna mama anaitwa Mama Devi.
Mama Devi, ya unaona kuna evidences mingi sana wanaweka, but sijamsikia akiongea.
Yeah.
So mimi ningemwambia hivi, awache kunyamaza, yeye ni mwanaume.
Ajitokeze.
Venye tu alikuwa anaambia hao watu wasiogope wafanye maandamano, pia yeye asiogope, akuje live atuelezee ukweli, ndio watu kama sisi wenye hatujui ukweli ni gani tuweze kuelewa.
Tujue.
Cause mimi siwezi sema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya.
Huyu ni mbaya.
Cause kule hizo pesa zilikuwa zinapeaniwa, mimi sikuwako na sijui alikuwa anapeana pesa kwa misingi gani.
Ukuwepo. Misingi gani?
Number two, kile mimi naweza nikapenda kuambia dada zetu wenye wako Gulf. Usiingie kwa mitego mtu akwambie lete pesa tunaenda kuinvest tufanye kitu fulani. Sisi kama kuna shida tunakujanga live on TikTok, tunasema huyu ni dada yetu ako na shida na msaada, na kama utatoa pesa yako inahesabiangwa ukiwa hapo.
Ndio. Anahitaji msaada huu na huu na huu na huu.
Unajua nimetoa pesa kwa sababu ya kusaidia mtu fulani, lakini hujatoa pesa mimi nikuwekee, tutafanyia kitu. Unaona, hizo ndio zile vitu. Ukitoka Kenya ulitoka ukijua ni nini imekutoa Kenya. Hukutoka Kenya.
Na alafu kuna msemo mmoja anasemaga, unaona ukitoka Kenya hakuna ndege haiuzagi viti viwili, eti hamwezi share kiti. Ni kila mtu anakuwaga na kiti chake. Kwa hiyo unajua kilichokuleta, unajua nini unachotaka kufikia, malengo yako ni gani, vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah. So mi ningesema hivi, kila mtu alitoka na kila mtu kuna kile alikuwa anataka kuachieve akikuja Gulf. Like me, nilitoka Gulf, nilikuwa nataka, nikitoka Kenya nilisema nakuja kutoa aibu kwa familia yetu kwa sababu tulikuwa down.
Ndio.
So ningekuja Gulf niseme nianze kushika mambo ingine, ningesahau kile kilinitoa Kenya.
Kilichotoa Kenya. Unatoka kwenye track.
Yeah. So usikuje hata unikute mimi nikiongea nibadilishe mawazo yako. Kile unaweza fanya unaweza ongezea kitu kwa ile maono ulikuwa nayo, kwa ile vision yako, unaweza kuiexpand, unaona?
Kama ni nzuri ongezea, kama ni mbaya toa.
But usisahau ni nini ilikutoa mtaa. Unaona? Kile kilikutoa mtaa, make sure kwanza umeachieve kile kilikutoa mtaa kabla uongezee kitu kingine umepewa na mtu, unaona? So kwa warembo wetu wote wa Saudia, Qatar, Lebanon, wapi wote, mi ningesema tu kabla ufanye kitu, tafadhali kwanza muhusishe Mungu katika hiyo jambo, unaona?
Mungu ndio kila kitu. Sababu hata unakumbuka hata kama ukienda unaomba kazi unamwombaga Mungu, naomba Mungu tu nipate hii kazi.
Mungu, sure.
Sasa kazi umeipata, mtu anakuja na kuambia ekeza 10,000 utapata kitu fulani kitu fulani, na mtu mwenyewe hayuko mahali ulipo.
Yeah. Yeah.
Ina maana wewe ukiwekeza ikapotea, shida ni yako.
Utamtoa wapi? Yeah, sure.
Shida ni yako.
Yeah.
Na alafu hii ni shida ambayo inatupitia watu wengi, na si mtu mmoja wala si watu wawili. Hata kama basi achana na watu wanaotufanyisha hivyo mtandaoni, online. Bado kuna ndugu zetu wanatutoanisha. Unashangaa mtu ameambiwa tuma hela, tuma hela, tunakununulia kiwanja, tunakununulia kiwanja. Siku ya siku ukienda ni mamako alikuwa anakurusha, huwezi fanya chochote.
Kama saizi bro, mi nitakwambia I thank God kwa sababu mi nimepigwa vita kwa mtandao na nashukuru Mungu kwa sababu ya wale watu wamenipiga vita, kwa sababu wamenifungua macho na wakafanya Mungu aniinue to the next level.
Ndio.
So nashukuru maadui zangu sana kwa sababu ya kunitukana, kwa sababu wamenifungua macho na Mwenyezi Mungu akaniinua to another level. So sisi
Unajua ni kukatisha tu dakika moja. Kuna jamaa mmoja nilikuwa namsikiliza, alikuwa anatolea mfano wa kifaranga cha kuku. Kikiwa kina yachi kwa yai lake, ukakisaidia kutoka kwa yai, kinakufaga. Yaani ukikiacha kikapambana kikatoka chenyewe, kina survive. Sasa wewe ndio ulikuwa kwenye huo wakati, na sasa hivi unaona unavyokuwa.
Yeah. So I really thank God because God aliweza kunikutanisha na watu kadhaa marafiki, na saizi as we speak tuko na group, wacha kando na hii ingine mnajua, tuko na Power Iko Girl Foundation na inafanya.
Wanafurahia, watafurahia wenyewe. Ndio. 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 Na mimi sijaingizwa ndani, lakini nimenyamaza tu. Mimi nimenyamaza tu.
We kwanza leo nataka nikitoka hapa utupatie unga, ulituambia unga bundle mbili.
Mimi nimenyamaza. Hiyo ilikuwa ni 5,000, si ndio?
5,000. Saa leo ndio siku.
Haina shida. Hiyo haina shida.
So wadau, akitoka asiponipea 5,000 leo, mimi naingia live.
Tumeshaidiana.
Si mnanijua? Naingia live kwa sababu hiyo
Lakini itabidi nimwache aingie live at least na mimi ni grow upande huu, unajua at least ile aniroroe niingie.
nitamroroa. Hiyo inaenda ni unga tunanunua, inaenda msaada kwa ni familia zenye ziko na shida Kenya.
Sawa.
So hiyo ni hii mwezi maybe kuanzia tarehe, nataka leo sababu ile ile, sababu tunataka kufanya tukuwe na mpango ndio tujue tunaenda siku yenye tutakuwa tunafanya uzinduzi kabisa ya Power Iko Girl Foundation, tutakuwa tunapeana chakula kwa familia maskini Kenya.
Unataka lini? Niambie unataka lini kwanza ili tu unataka leo? Haya, imefika leo. Namba ni ile ile, si ndio? Ah, sawa. Kenya.
At least tuambie Mungu hapa tunataka tuanze na wewe na Mungu tukamalize na wewe. Na itakuwa ni kwa sababu ya wema na utukufu wa Mungu.
Na si ati ya watu wale wako Kenya peke yake. Power Iko Gulf ni sana sana kwa wale wasichana wenye wako Gulf, ni mayatima, wajane, itakuwa inawaangalia sana kwa sababu
Wana au mtu alipewa ball na mume akakataa ball, kwa hiyo anakuza mtoto mwenyewe. Kuna watu wengi.
huyo ni single mother.
Single mother, eh.
Unaona, support ya single mother ni different na ya orphan na ni different na ya widow.
Sawa.
So unaona huyu single mother tutamsupport kweli kwa sababu amewachwa na mume, lakini unaona mtu mwenye ana wazazi, ana bwana, ni single mother, ni orphan, na unaona, so huyo anahitaji support kubwa.
Na mume. Ndio. Sawa.
Huyo anaweza kuta ni mjane, ana bwana, bwana alikufa akamwachia watoto. Unaona, so bwana ameenda, hakuna venye mnaweza mkamfuatilia, so anang'ang'ana. So kama kuna msaada yenye tunaweza kumpatia, tunampatia tu kwa sababu ya nini?
Straightforward.
Ya wema na utukufu wa Mungu. Lakini lazima tu confirm kwa sababu wakora ni wengi. So tutakuwa tuna confirm kabisa, tu confirm kwenye ile shida umesema uko nayo na iko.
Sawa. Na saa nyingine badala kupea unga, saa nyingine ikiwezekana kulipia mtoto mmoja shule kama itawezekana, kama itawezekana ni bora mtoto aache shule katika, sababu hata mimi nililipiwa shule na mtu kutoka Europe huko.
Tumelipia watatu sahii bila kukuwa na
Ikiwezekana siku nyingine na mimi niweke ndani ya kulipia mtoto shule na jina langu liwekwe kwamba mtoto huyo amelipiwa na Zablon.
Sure. Tutakupatia mmoja next year wakiingia.
Akiingia form 1 nimlipie na yeye ajue kwamba nirudisha mkono kwa upande wa Kenya.
Yeah.
Tanzania nishafanya, lakini kwa upande wa Kenya pia ni stretch mkono zaidi, si ndio?
Sure. So kama saizi tumelipia watoto watatu shule kuingia.
Ndio.
Tulikuwa tumebakisha mmoja na ameingia this month.
Ndio.
Yenye tulikuwa uwezo wetu iliisha kwa hao watatu.
Okay.
So tukakuwa tumebakisha mmoja, but tunashukuru kwa sababu kila kitu tumeclear hii month na huyu mtoto atakuwa anaingia shule, unaona?
Ndio.
So hiyo upande ya shule tutakuwa tumemaliza mpaka next year, unaona? Kwa sababu pia tunakaa kwa uwezo wetu, unaona?
Yeah, of course, of course.
Hatuwezi tukajiweka mzigo alafu turudi tena tukae ni kaa ni aibu. So tunakaa kwa uwezo wetu, unaona?
Mnashe kabisa.
Kama uwezo wetu ni mtu mmoja ni mmoja.
Ni mmoja.
Tunakaa kwa uwezo wetu.
No, hata huyo mtu mmoja itakuwa imesaidia sana. Basi kwa wale watu ambao mnatufuatilia sana, hii ni Zablon Loy Show au KAMATITV. Hizi story tunazoleta hapa ni vitu ambavyo ni vitu vinavyoendelea. Ni vitu vinavyoendelea. Power Iko Gulf ni association ambayo imeundwa na Kamati mwenyewe na wana kama sasa group, kama group, na ndio sasa hivi ndio walipofikia, si kuwekeza kwanza, lakini ni kusaidia.
Yeah, it's a group.
But in future najua kutakuwa kuna program kuwekeza, lakini pia mkiwekeza mimi naweza kuwashauri kwa kampuni moja inaitwa Optiven by George Washiro.
Kuwekeza kuna kuwekeza iko, investment iko.
Ni kampuni moja nzuri sana. Nakwambia sababu nimewekeza nao, ni watu ambao ni genuine. Siku mkisema mnawekeza, tafadhali naomba ni wa support kwa kuwa kama bridge kwa kampuni ile ya Optiven Kenya.
Hiyo Yeah, tutaongea hiyo, but kuwekeza iko, tuko na vitu tumeanzisha na tuko na target.
Si sawa? Ehe. Ndio.
Sisi ni watu tukisema tunataka kitu fulani by date tuko tumefanya, inakuanga ni hivyo. Tunafanya juu chini kwa uwezo wa Mungu, si kwa sababu ya nguvu zetu.
Pana.
Tunaambianga Mungu tumejipay date, Mungu situaibishe. So kuna kitu tumefanya na italeta muonoko mpya.
Muonekano mpya.
Muonekano, mimi najua naongea Kiswahili ya Kikuyu. Yeah, muonekano mpya. Kiswahili si mdomo changu. Kutakuwa na muonekano mpya Gulf, kwa sababu hiyo kitu itafanya watu waanze ku work hard na watu waache kuona Gulf kama si mahali mtu anaweza saidika.
Muonekano mpya. Ah, safi. Kama wanaona Europe na kila mahali.
Yeah, so kwa uwezo wa Mungu sitaenda sana, but kuna kitu yenye itakuja na mimi na hakika itaguza watu wengi kwa njia moja ama nyingine. Kuna wale watasikia ni sijui ni wivu, lakini kuna wale watu wata celebrate kwa sababu ya Mungu.
Sawa? No, no. Na unajua kuna msemo unasema pia kama unataka ufurahishe kila mtu, uza ice cream. Kwa hiyo kama group kama mnataka mfurahishe kila mtu, labda mfungue kiwanda cha ice cream. Ndio kila mtu anaweza kufurahi kwamba your ice cream is very delicious. Kwa hiyo nyie kama nyie, fanyeni mnachoweza kufikia malengo.
Mimi duka
Si ndio?
Alhamdulillah, inshallah.
Na hii ilikuwa ni Zablon Loy, na usisahau sana, usisahau sana sana sana, bonyeza Kitufe kile.
Zablon, yeah, kabla hujaanza mambo na kubonyeza na nini, Zablon, wacha nikuulize swali. Zablon, unajua unajifanyanga pasta sana. Zablon, sijai kuona ukifanya udaku. Na tukiongea na wewe kama hatuyuko kwa screen, unakuanga mdaku.
Lakini sasa ngoja nikuambie tu kitu kimoja Kamati. Kuna watu siku zote wana nyuso mbili.
Yeah.
Kuna uso wa kamera na kuna uso kama wa kwangu. Uso wangu kama wangu ni tukiwa mimi na wewe. Uso wa hii kamera ni hii kamera.
Ni hiyo. Sura ya kazi, eh?
Wewe usilete uso wa kamera kwa maisha yako na wa kamera kwa maisha ya kamera.
Sasa mimi niko na swali nataka kukuuliza. Zablon, wewe ni Mkenya ama wewe ni Mtanzania?
Mimi bado sijadinai kuwa ni Mtanzania au si Mkenya, lakini inshallah watoto wangu wakifikisha miaka 18 nitakuwa nimeshakuwa Mkenya kamili. Najua ya process inachukua miaka 6.
Yeah.
Sasa vijana wangu wako miaka 6. Sasa hivi watakuwa miaka 12. Kuanzia miaka 12, miaka 6 mbeleni nitakwambia kwamba mimi ni Mkenya au ni Mtanzania. Sasa hivi bado ni Mtanzania, ni Mtanzania, naishi Kenya na driver license ya Kenya na niko na medical cover ya Kenya na wanangu wanasomea Kenya.
Niko na swali.
Kwa hiyo niko bado 50% Mkenya na nawekeza Kenya na Tanzania.
Ndio nakuuliza swali. Mbona ukachagua Kenya? Kwa nini hukuenda Uganda?
Ngoja nikwambie, unaona kwenye maisha wewe si unaombaga, wewe si mtu unayeomba. Mimi nikiwa nafanya mtihani wangu wa standard 7 niliomba tu niende shule moja. Na kwenye ile fomu ya kujaza shule za kwenda nilijaza shule moja. Nikitaka kuoa nilisema naoa kutoka Kenya na nikamwomba Mungu naoa Mkenya. Kwa hiyo kile nilichoomba ndicho nilichopatiwa. Uweze omba mawe ukapatiwa fruits. Ukiomba fruits utapatiwa fruits. Ukiomba mawe utapatiwa mawe. So that's what I pray for.
Yeah. So wacha nikwambie, mimi kulingana na venye nasikianga, wacha nikuchokoze kidogo leo. Si ni wewe umejilete, si mimi nimekuita. Kubali, kubali matokeo. Mi sumbua kawaida wanajua. Mi kulingana na venye nasikia, mi sitasema wasichana wa Kenya ni wabaya.
Sasa ngoja tukate hii sababu ilikuwa imeenda zaidi kwa ajili ya VOO.
Lakini sawa.
Kwa hiyo wale watu ambao hamja subscribe kwa channel hii, subscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe to KAMATITV and Zablon Loy.
And Zablon Roy.
May God bless you and have a great time. Sasa hii conversation anaileta ya mambo ya wasichana wa Kenya, tunakwenda kwenye next video.
Ciao. Next video. Yeah.
Shukran sana and have a blessed, blessed day. We love you guys.
Hii ni ya wamama wa Saudia.